Tunalo jukumu la kuwalea, tunalo jukumu la kuwalinda, tunalo jukumu la kuhakikisha wanakaa katika mazingira salama. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu namba 21 kinamweleza mtoto kwamba ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Na mtoto ni mtu wa thamani sana. Ni mtu wa thamani sana na mwenye kuleta hamasa katika jamii, lakini hata katika familia pia. Nafikiri wengi tunaliona hilo na tumelishuhudia hilo. Unyanyasaji wa mtoto ni nini sasa? Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, anasema kuwa unyanyasaji wa mtoto ni dhuluma inayojumuisha namna zote za uonevu wa mtoto kimwili, kihisia, kingono, kutelekezwa na kutojaliwa. Na hii hutokea pale mtu mwenye mamlaka ya juu zaidi ya mtoto anapoamua, anatumia uzoefu wake, anatumia mamlaka yake kumnyanyasa yule mtoto, kumdhulumu mtoto au kumuumiza kwa namna yoyote kati ya hizi ambao tumeziona. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo ufafanuzi wa unyanyasaji wa mtoto ni nini, tuna makundi mbalimbali mengi. Ukiangalia tuna makundi mengi: unyanyasaji wa kihisia, kingono, kimwili na vitu vingi. Lakini kwa siku ya leo tutapitia makundi manne. Katika makundi hayo tutaangalia aina ya unyanyasaji, tutang'amua ni namna gani, dalili gani zinaonyesha kwamba huyu mtoto amenyanyaswa kwa aina hii ya unyanyasaji, na ni jinsi gani tunaweza tukamlinda, tukamsaidia kuepukana na unyanyasaji huo. Hapa nimeorodhesha aina ya kwanza ya unyanyasaji ambao ni unyanyasaji wa kimwili. Unyanyasaji wa kimwili ni nini? Unyanyasaji wa kimwili hii inatokea wakati mtu fulani au mlezi amesababisha maumivu kwa mtoto. Kwa mfano, kuna kisa kimoja, mtoto wa miaka 6 anaongea, sijui ni nini nilifanya, baba yangu akanikuta nina hasira, akanikuta akajawa na hasira. Tulikuwa tunacheza nje na mdogo wangu, lakini ghafla baba alipofika, ilikuwa ni wakati wa usiku kwenye mbalamwezi, ni mtoto anaelezea wa miaka 6. Hapo unaweza kung'amua kwamba huyu mtoto amepata unyanyasaji wa aina gani. Alifika na kuanza kutufokea moja kwa moja, mnafanya nini nje? Wakati huu natakiwa kuwa kitandani. Akanivuta mkono kwa nguvu, akanimpigiza ndani chumbani, na akaendelea kunipiga piga kifuani ili nilale. Niliumia sana. Unaposikia mtoto kama huyo akiongea kitu kama hicho, moja kwa moja utajua huyu mtoto amenyanyaswa kimwili, kwa sababu alipigwa. Kwanza alivutwa mkono kwa nguvu na mtu mkubwa zaidi yake, na akamvuta. Haikutosha, akazidi kumpiga piga wapi? Kifuani. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, maelezo hayo unaweza kukuta tu na watu wanaongea, lakini maelezo hayo unajua huyu mtoto ananyanyaswa kimwili. Mwingine ni unyanyasaji wa kingono. Imekuwa ni gumzo sana hasa katika dunia ya sasa. Unyanyasaji huu unatokeaje sasa? Unyanyasaji huu hutokea mlezi au mtu yeyote anapotumia kujiridhisha kingono pamoja na maneno ya aina kama hayo kwa mtoto. Mfano, tuna katika jamii yetu tunapenda sana wale watu wazima, wa babu, wa baba au kijana, akikuta mama labda amejifungua mtoto wa kike mzuri, huyu mchumba, huyu mchumba, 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 mrembo, yani mtoto mzuri, unakuwa unamwambia we mrembo, mrembo, yani maneno kama hayo kwa mtoto unakuwa unamjengea kitu kingine tofauti. Atakuwa mtoto ni mdogo wa miaka 3, unaanza kumuita mchumba, mkwe na maneno kama hayo. Hapo unakuwa hajui hata maana ya mkwe ni nini, hajui mchumba ni nini. Babu akija, babu, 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 mke wangu jamani. Maneno kama hayo mtoto unamjengea kitu kingine tofauti, yani hisia nyingine.
Anakuwa anajua tu mchumba, mchumba, mchumba. Sasa akija kuwa mkubwa akalifahamu neno la mchumba, kumbe nilikuwa nanyanyaswa. Yaani nilikuwa naambiwa mimi ni mchumba wa yule babu. Tayari anakuwa ameathirika saikolojia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo na mambo kama hayo, unakuta mtoto ni binti labda kwa hao vijana wanaokuwa kuanzia miaka 12 na kuendelea, anakuwa labda katika aidha ni kwenye upangaji au majumbani kwetu tu, muda mwingi sana anaachwa na baba au kijana wa jinsia tofauti anayemzidi umri. Hasa akiwa mara amshikeshike, amuite, amwambie we ni mrembo, unapendeza, yaani unajua ukivaa hivi unatokelezea. Sio kwamba anamwambia serious akiwa anamtazama. Anamwambia huko anamwangalia tu maumbile yake, anamshikashika mwili, hapo anakuwa anamnyanyasa. Na pale mtoto akijaribu kusema, unakuta yule baba au ni mkaka anakuwa mkali. Usiseme, nisije nikalisikia kwa mtu. Hasa akishamtisha hivyo, anaweza akafanya kitu chochote. Mambo kama hayo na mahusiano kama hayo kwa watoto wa sio mazuri. Hapo unakuwa unamnyanyasa mtoto kingono. Na dalili kama hizo zipo nyingi, nafikiri nyingi tunazifahamu. Namna ya kung'amua ni jinsi gani huyu mtoto amenyanyaswa, unyanyaso wa namna gani. Unaweza ukamwona tu akabadilika katika mwenendo wake, Maumivu, majeraha mbalimbali sehemu za siri, Akawa yani analalamika, nguo za ndani unaweza kukuta wakati mwingine zinakuwa zimejaa damu. Kwa wale watoto wadogo ambao hawajui kuongea, sasa ameshatishwa na hawezi kuongea. Mzazi utagunduaje? Tuwe na tabia ya kuwa tunawachunguza watoto wetu, aidha tumetoka kwenye mihangaiko ya pale na pale au makazini. Watoto tunawaacha tu na mahouse girl wakati mwingine, kumbe jirani kuna kijana au mbaba anafanya uhalifu kama huo kwa nani? Kwa mtoto. Utagunduaje sasa? Wewe unapofika na kuanza kumkagua mtoto wako utagundua kuna kitu cha tofauti kimetokea kwa mtoto wangu. Wakati mwingine unaweza kuwa ukifika, fulani njoo nikuogeshe, ukimvua nguo, yani hata haoni aibu, unamvua vizuri anaenda kuoga, lakini akifanyiwa kitendo kama hicho utagundua wakati mwingine anagoma kabisa kuvua nguo mbele za watu. Na hizo ni kesi nyingi ambazo zipo. Ukiona dalili kama hizo, mtoto ameshaanza kuona aibu aibu na umri wake sio wa kuona aibu, moja kwa moja utang'amua kwamba huyu mtoto kuna kitendo cha tofauti anachofanyiwa. Mungu atusaidie. Manyanyaso mengine, aina nyingine ya unyanyasaji ni unyanyasaji wa kihisia. Unyanyasaji huu unatokea wakati mlezi au mtu ambaye mtoto yuko chini yake anaumizwa, yani anashindwa kumpatia mahitaji yake na wakati ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mfano, kuna kisa kimoja, mtoto wa miaka 7 anaeleza, mimi kwa kweli, amefiwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 7. Akaishiwa furaha. Anaweza ukakuta tu yani mtu anazungumza, yani mimi nashindwa kumuelewa baba. Wakati wote tu ana huzuni, hataki tena kuongea na mimi. Nikimsogelea, nikijaribu kumsogelea niweze kumueleza jambo, ananipiga na kunisukuma, kisha naamua kuondoka. Sasa najisikia huzuni. Unajua watoto wetu wanaongea sana, hasa wanapokuwa wenyewe. Eneo kama hili unaona moja kwa moja huyu mtoto hisia zake kuna shida. Manake mama alivyoondoka tu furaha yake ikafanya nini? Ikapotea. Akijaribu kumsogelea baba, yani wakufoka. Anashindwa amwambie nani. Akimwambia, toka hapa bwana, unanipigia kelele. Sasa huyo mtoto anakuwa ananyanyaswa kihisia. Na unaweza kujikuta kwa namna moja au nyingine unamnyanyasa mtoto bila kujua au kufanya nini? Kujua. Kwa hiyo mambo kama haya yanatuonyesha kwamba kabisa huyu mtoto kama huyu amenyanyaswa kihisia. Dalili, utajua ni dalili gani sasa huyu mtoto huwa ananyanyaswa? Unaweza asiongee, huyu ameongea, mwingine asiongee, lakini utamuona tu kwa nini? Kwa muonekano wake. Ni namna gani sasa unaweza kung'amua kwamba mtoto huyu yamkini ananyanyaswa? Na aina hii ya unyanyasaji inaweza kuwa ni unyanyasaji wa nini? Wa kihisia. Moja, Yeye mtoto kwanza anakuwa hana furaha wakati wote, maana akifika nyumbani yule mlezi au mzazi aliye naye, yeye huwa ni kumfokea, ni kumfokea tu. Hamna siku akafanya kitu akamsifia, hapo umejitahidi mwanangu, hongera, fanya hivi fanya hivi. Hapana. Yaani akifika tu anafoka tangu amefika mpaka mtoto anaenda kulala. Kwa hiyo mtoto atakuwa na hofu muda wote, ni mnyonge, hataki kushirikiana na wenzake. Wenzake wanachangamka, wanacheza, wanafanya nini, lakini yeye unakuta amejitenga. Dalili nyingine, anaweza akaamua tu kujiachaniza, maanake si hamna anayemjali. Akimwambia baba kiatu kimeisha, anafoka, piga kipepsi. Afanyeje sasa? Utakuta mtoto ni mchafu, mavazi hayaeleweki, nguo, hana muda wa kuchana nywele, maana hakuna anayemhamasisha fanya hiki fanya hiki. Utajua huyu mtoto moja kwa moja ana shida. Wakati mwingine anakuwa na kila wakati ana njaa, maana akipakuliwa chakula akiweka, yani wewe naye unakula kama vile yani unahama. Kwa hiyo hata kama akiwekea chakula cha namna gani hashibi, inabidi tu ashike kidogo ili asimkwaze yule mzazi wake au mlezi wake. Kwa hiyo dalili kama hizo zinatuonyesha moja kwa moja kwamba mtoto huyu ana manyanyaso ya aina hiyo. Mungu atusaidie sana. Unyanyasaji mwingine nafikiri ni aina ya mwisho tutakao kwenda kuangalia ni unyanyasaji, ni kutelekezwa. Mtoto unakuta ametelekezwa. Na hii nafikiri katika jamii yetu inatokea mara nyingi, lakini sisi ndio mabalozi, sisi ndio wa kuangalia huyu mtoto ana shida gani ili tuweze kumsaidia. Watoto waliotelekezwa mara nyingi wanaachwa aidha kwa ndugu au kwa mtu baki. Sasa mtoto aliyetelekezwa mara nyingi pale alipoachwa hana uhuru. Kama pale alipoachwa yule mtu hana ule moyo wa kulea mtoto wa mtu, wakati wote atakuwa ni wa kumfokea. Ah, jamani mimi najuta. Yaani wewe mtoto unanichosha. Sijui kwa nini wazazi wako walikuacha kwangu. Ah, yaani ninachoka kwa kweli. Kwanza wewe ni msumbufu. Mara leo umefanya hiki, angalia, mara glasi yangu umevunja, yaani mara sijui umeharibu TV yangu. Yaani watoto wangu hakuna anayeweza kugusa TV yangu. Ni wewe tu. Mwisho utaniharibia hata watoto. Lakini unaweza kukuta ile kosa wanafanya wote, lakini kwa sababu tu sio mwanae, anaamua kusema vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto aliyetelekezwa utamjua pia. Utamjua namna gani? Anakuwa hana uhuru mahali popote pale alipo, hana uhuru, iwe shuleni, iwe mazingira ya kanisani, hana uhuru. Maana anahisi tu kwamba nikishika kitu fulani tayari nitafokewa, nitaonekana mimi ndio mharibifu humu ndani kuliko watu wote. Kwa hiyo anakuwa hana furaha na vitu kama hivyo. Dalili hizi za unyanyasaji katika jamii yetu ni nyingi sana, lakini bado tunaweza tukafanya nini? Tukajaribu kuzipunguza au kuzizuia kabisa. Kwa hiyo kutambua hizi aina, tunatakiwa sisi tukawe mabalozi wa kuwasaidia hawa watoto waweze kukulia wokovu, waweze kukua katika mazingira mazuri, kama tulivyoona ya kwamba mtoto ni wa thamani. Aina moja ya unyanyasaji inasababisha madhara katika maeneo tofauti kama tulivyoona. Mtoto anaweza kapata unyanyasaji wa kimwili ukamsababishia matatizo katika hisia zake, ukamsababishia maumivu katika moyo wake, akahisi ametengwa, akahisi ametelekezwa, akakosa furaha. Mungu atusaidie sana. Sasa ni namna gani tutaweza kuzuia au kuziondoa hizi aina za unyanyasaji kwa watoto wetu na watoto katika jamii inayotuzunguka? Usiangalie watoto wako tu, unaweza ukawa na watoto wawili ambao unaweza ukawalea vizuri sana, ukawapa kila kitu, wakapata furaha, amani na kila kitu. Lakini katika jamii tunayoishi tuna watoto wengi ambao wanafanyiwa vitendo kama hivi. Wanafanyiwa vitendo kama hivi, na sisi ndio wa kuweza kuwasaidia. Wengine hawana hata sehemu ya kuweza kusemea. Jambo la kwanza, tuwe karibu sana na watoto wetu. Wazazi tujitahidi kuwa karibu na watoto, Walezi tujitahidi kuwa karibu na watoto. Wanajamii tujitahidi sana kuwa karibu na watoto. Wazazi tujenge utaratibu. Najua saa hizi tuna mihangaiko mingi ya kimaisha. Unatoka asubuhi, unarudi jioni. Unaacha mtoto amelala au unamuamsha, unamwandaa anaenda shule, unarudi jioni unakuta alishakula, alishalala. Hujui alivyorudi amepokelewaje, haujui. Asubuhi wewe utaamka tu tena ile saa 11, amka amka, akikataa na viboko juu. Amka, ogesha mtoto nenda shule. Akirudi hakukuti, hivyo wiki inaisha. Mtakutana labda Jumapili au Jumamosi. Tujenge, tubadilishe mtazamo, tujenge utaratibu wa kuwa tunapata muda wa kukaa na watoto wetu. Tujitahidi sana angalau hata siku kadhaa katika wiki, mtoto akitoka shule angalau akukute nyumbani na wewe umpokee, umuonyeshe ule upendo, umuonyeshe kule kujali. Na hii itakusaidia pia kujua mwanangu yuko katika mazingira ya namna gani. Anaweza kama amepata hivi vitu akafanyiwa aidha shuleni, njiani anapopita au nyumbani pale pale na mtu uliyemwachana, lakini huwezi kujua kama hujakaa karibu na mtoto. Na tuwaonyeshe sana upendo watoto wetu, tuwaonyeshe upendo. Unapofika nyumbani usiwe ni mtu wa kufoka, wa kufoka, wa kufoka. Siku nyingine msifie, siku nyingine mtoe out. Utapata vitu vingi sana kutoka kwa mtoto. Na unapogundua dalili hizi mojawapo imefanyika kwa mtoto wako, zipo sehemu mbalimbali ambapo unaweza ukaripoti ili kumsaidia huyu mtoto. Kuna vitengo vya ustawi wa jamii ngazi ya kata, unaenda unaripoti kesi yako pale. Inaweza isiwe ya kwako, ikawa ni ya jirani au ni mama jirani umeona anamnyanyasa mtoto wake, umeshindwa namna ya kumwendea kwa sababu ni jirani, mtakosana, bado unaweza ukaripoti katika uongozi, kitengo cha ustawi wa jamii. Lakini pia tuna vitengo mbalimbali ambao ni One Stop Center, inapatikana maeneo ya hospitali. Pale kuna kitengo cha ustawi wa jamii, kuna polisi dawati la jinsia na kuna daktari. Kwa hiyo kwenye aina ya unyanyasaji wa kimwili aidha wa kingono, pale mtoto atapimwa, atachunguzwa, polisi atafanya kazi yake, ustawi wa jamii atafanya kazi yake, bado na daktari atafanya kazi yake. Mungu atusaidie sana. Mada hii ni ngumu na aina hizi ni ngumu sana. Maana unapozipitia moja baada ya nyingine unaweza kuhisi kabisa, da, mtoto wangu nishamnyanyasa au mtoto fulani nishamnyanyasa. Na ni kawaida kwa mzazi kughadhibika na kutoa adhabu kwa mtoto. Maana huwezi kumlea ukasema kwamba umlee kama yai. Lakini sasa tujitahidi sana na aina ya adhabu tunazotoa kwa watoto. Na ni vizuri sana ukajitahidi usije ukatoa kwa mtoto adhabu ukiwa na hasira. Ndio maana tumeweza kuzipitia aina hizi chache nne za unyanyasaji. Ni mada ngumu, lakini naomba nitoe wito kwa kanisa, nitoe wito kwa jamii, nitoe wito kwa wazazi, nitoe wito kwa walezi. Tujitahidi sana kuwalinda watoto wetu. Tujitahidi sana kuwalinda dhidi ya unyanyasaji wanaoweza kuupata wanapokuwa katika maeneo yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.